Mgogoro mwingine umekikumba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jijini Mbeya baada ya katibu wa chama hicho Raphael Mwaitege kutangaza kujiuzuru nyadhifa zote ikiwemo nafasi ya katibu wa Chadema jijini Mbeya, akimtuhumu mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mbeya kutafuna fedha na kuchochea migogoro.
Sababu zipo nyingi sana, lakini niliamua kuzungumza kwa ufupi kwamba sababu ya kwanza ni makundi yaliyopo ndani ya chama. Lakini mtaniuliza pia kwamba makundi ya aina gani? Makundi yaliyopo ni ya kuhatarisha maisha ya watu. Mfano, mimi kama katibu nishawahi kufungiwa geti ofisini nikiwa ndani ya ofisi. Baada ya kufungiwa geti, jirani akanifungulia. Ndani ya muda mfupi napigiwa simu na mwanachadema mwenzangu, anasema tungekukomesha. Sasa nikajiuliza, shida ni nini? Shida ni nafasi ya ukatibu au shida ni nini? Baada ya kujiuliza sana ndio nikafikia uamuzi huo. Lakini si hayo tu, yako mambo mengi sana ndani ya chama kile. Mojawapo, chama kinashikwa na mtu badala ya katiba. Vitu vya namna ile ni hatari sana. Lakini pia chama kimekosa rasilimali fedha. Unajiuliza, serikali wanatoa ruzuku si chini ya milioni 500, lakini haieleweki zinatumika vipi na wanaotumia ni watu wengine. Lakini nimekuwa pale ofisini, nilikuwa natafuta wadau kwa kuhakikisha kwamba ofisi inakuwa vizuri. Cha ajabu, nilikuwa naletewa maneno ya ajabu kwamba ninatengeneza mbunge wangu. Sasa vitu vya namna hiyo ni vya hatarishi sana. Lakini nilikuwa nikitumia ujumbe wa kunitishia, nilikuwa napigiwa simu za kunitishia. Kwa hatua hii nikaona sasa hii imekuwa ni too much. Nikaamua kufanya hivyo. Lakini niwaambie pia na nyinyi kwamba sijaamua tu kujiuzuru nafasi ya ukatibu. Nimeamua tu kupumzika siasa, lakini siasa za ndani ya Chadema sitaweza kuendelea nazo tena. Lakini najua mtaniuliza swali kwamba nini malengo yako kwa baadaye. Mimi umri wangu bado ni kijana, siwezi kuacha kufanya kazi ya siasa. Siasa nitaendelea kufanya, lakini nikiwa nje ya Chadema. Najua mtaniuliza tena kwamba wapi mwelekeo wako. Nikishatulia nitajua mwelekeo wako.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mbeya Obadia Mwaipalu amesema ofisi yake haijapokea taarifa ya kujiuzuru kwa katibu wake, bali amesikia kwenye vyombo vya habari.
Jina naitwa Obadia Mwaipalu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mbeya mjini. Nimepata kusikia kutoka maeneo tofauti tofauti na kwa kupigiwa na baadhi yenu wanahabari kwamba katibu aliyekuwa anakaimu nafasi ya ukatibu, kwa sababu lazima tuweke kumbukumbu sahihi, yeye hakuwa katibu wa chama, alikuwa anakaimu nafasi ya ukatibu wa chama, kwamba amejiuzuru nafasi yake. Na niseme wazi kwamba sijapokea taarifa rasmi ya kujiuzuru kwake, kwa sababu ili mtu nafasi yake iwe wazi ni lazima aandike barua ya kuachia kwake nafasi, na kwa kuwa mimi ndiye bosi wake ilitakiwa niipate barua mezani kwangu, lakini kwa kuwa sikuipata na sijapata ujumbe wowote wa message, wa simu au wa uwakilishi wa mtu awaye yoyote kutoka miongoni mwake, hivyo niseme wazi kwamba sina taarifa rasmi za kujiuzulu kwake, nazisikia. Niseme wazi, mtu akisema chama kiendeshwi kwa misingi ya demokrasia, hili ni neno fupi sana, lakini lina mapana yake. Anamaanisha nini? Kwa sababu unaposema chama kiongozi kwa misingi ya demokrasia, maana yake usikilizi watu, unaloliamua wewe ndilo.
Sasa chama chetu sisi kimejengwa katika misingi ya kumsikiliza kila mmoja pasipo kujali nafasi yake, pasipo kujali uchumi wake, pasipo kujali elimu yake. Kila mmoja ana nafasi ya kusikilizwa, ana nafasi ya kufikisha maoni yake, ushauri wake katika muktadha mzima wa kuhakikisha kwamba kile anachokifikiri kitakwenda sawa, ndivyo kinakuwa. Na mtu akizungumza hili jambo linalohusu masuala ya fedha, nafikiri amejichoma mkuki mwenyewe moyoni mwake, kwa sababu moja kati ya mambo yaliyomkimbiza huyu katibu ni kwamba ametafuna fedha za malipo ya ofisi, na hili sio tukio la kwanza kwake, hili ni tukio la pili. Awali alitafuna fedha za malipo ya ofisi ambazo zinapatikana katika resource tofauti tofauti kwa kushirikisha madiwani, mbunge, sawa, ndizo zinazoweza kugharamia ofisi yetu. Sasa alitafuna awali, ikachukuliwa kiungwana, tukalimaliza, lakini tena amerudi ametafuna fedha, na hivi vyote viko wazi na amekiri wazi. Tumetuma watu, nimemwandikia barua, ameshindwa kujibu. Mkoa amemwandikia barua, ameshindwa kujibu. Ameitwa na viongozi wa kitaifa, ameshindwa kufika. Tumekaa vikao zaidi ya vitano, vyote hivyo hajafika. Bado haitoshi, wametumwa tena watu, lakini bado hajafika. Sababu za msingi za yeye kuondoka ndani ya chama ni kwamba yeye ilifika wakati baada ya kukaidi miito yote hii ya kukaa mezani na kuhakikisha tunalitengeneza hili, imefikia hatua chama tulifikia maamuzi ya kuchukua RB ili akamatwe, kwa sababu moja, hatulei wezi, hatulei watu ambao ni wabadhirifu, na RB imekatwa tarehe 8. RB imekatwa tarehe 8 na mpaka sasa hivi tunayo RB mkononi. Kuna hatua za kisheria ambazo zinaendelea ili wanasheria wetu wajipange ni namna gani wafanye, na mwisho wa siku tutoke na kitu ambacho kitakuwa na ukamilifu katika kwenda mahakamani.
Mgogoro huu ni wa pili kufukuta ndani ya Chadema katika kipindi kisichozidi miezi 6, ambapo madiwani wanne mwaka jana walikihama chama hicho na kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM, na CCM kuwapendekeza kugombea nafasi zao, ili hali wote wanne walifanikiwa kushinda kupitia CCM. Taarifa hii ya Ezekiel Kamanga imesomwa kwako nami Hadija Bwera wa MbeyaYetuOnlineTV.